Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, na hii ni exclusive interview na msanii Baba Levo au unaweza kumuita Diwani, msanii ambaye anatamba na msemo wake mjini, usinifokee. Kwanza unajisikiaje neno lako lina trend katika mitandao, neno usinifokee?
Mara kwanza mimi nimefurahia kwa sababu I know ukiona unasema kitu kina trendi Tanzania nzima mpaka nje, tafsiri yake ni kwamba sasa imefikia muafaka, watu wanakufuatilia, wanakusikiliza, na ina maana unaweza kutumika kwenye matangazo mbalimbali. Umeelewa vizuri? That why usinifokee ni neno ambalo nilitumia katika demo ya ngoma yangu ya Tena, ambayo ndo ngoma yangu ya mwisho, ambayo video yake nadhani Mungu akisaidia next week toka tunamaliza. So niliongea kama masiala, lakini limekuwa neno kubwa, na kwa sababu sikulitumia kama biashara au sikulitumia kibiashara, so kwa mimi naona mtu yoyote anaweza akalitumia kibiashara, akatengeneza kofia, akatengeneza nini, likaenda.
Matumizi yake wewe unaichukulia?
Yaani ni kichekesho, ni kitu kinafurahisha. Kwa mimi sijawahi kuna, lakini watu wengi sana tukiongea nao wanakuambia mambo ya hivyo. Ukiposti kitu Instagram wanakujibu mambo ya hivyo. So kwa mimi nasikia raha tu, naona ni kichekesho kwa mimi, ni vituko. Lakini vinaboa, lakini sasa utafanyaje? Usinifokee, tusifokee. Mbona kuna mtu mwingine, baby njoo chumbani kwangu tufokeane kidogo.
Shilole ni mshikaji wako wa muda mrefu. Ushikaji wenu nyewe ulianzaje?
Ushikaji wangu na Shilole ulianzia kwa Linex. Linex ndo alinipeleka mimi kwa Shilole. Tukawa tuna tour ya mziki, tunazunguka sehemu mbalimbali. So baada ya kuzunguka kwenye hiyo tour, wakati kwenye tour sasa tukawa tunaongea sana na Shilole na nini, na furahi na cheka. Unajua Shilole anapenda sana kucheka. Anafurahi anacheka na kila kitu, tukabadilishana namba. So akawa ananiita, tunakutana, tunaongea mara THT mara wapi. Mwisho wa siku tukaweka bond, au sio bwana? Tukawa washikaji. Umeona bwana. Sasa kwa sababu ukizingatia pia Shilole alikuwa ana Vicenti, so ikawa ni rahisi kwangu mimi kujaribu kupenya kabisa, kujiweka vizuri kwake, ili mradi tu niweze kupata hivyo wala angalau maisha yaweze kusonga.
Mke wako labda haoni wivu ule urafiki ambao unao wewe na Shilole, ukizingatia muda mwingine mpaka kwenye mitandao mnajichukua video, haoni wivu?
Kwanza mke wangu naishi naye na miaka 5. Mimi na Shilole tuna miaka karibia 10. Au sio bwana? So yeye amemkuta Shilole. Lakini pia anamjua Shilole, anatujua mimi na Shilole. Mara nyingi tunaweza tukajichukua hata naye mwenyewe yuko hapo hapo anaona. So anajua kitu gani ambacho tunakitengeneza. Au sio bwana? So kwangu mimi sioni kama kuna wivu wowote kutoka kwa mke wangu kuhusiana na Shilole.
Wewe ni msemaji wa Shilole kwa sababu imekuwa kwamba Shilole akipata tatizo lolote lazima unalizungumzia. Wewe ni msemaji wake labda?
Mimi sio msemaji wake, lakini kama nikiulizwa nitajibu, kwa sababu mimi na Shilole tupo mara nyingi tunakuwa tuko pamoja. Kwa mara nyingi vitu vingi nakuwa navijua. Umeona bana? So kama kuna kitu nakijua na mtu ameuliza, nitamjibu the way ambavyo najua. Kama kuna kitu tulishaambiana mimi na Shilole kama hichi tusijibu, sitojibu. Yeah.
Hivi juzi kati Shilole alimpa makavu msanii mwenzie Snura. Wewe kama rafiki yake wa karibu na Shilole, unamzungumziaje Shilole na pia unazungumziaje kwa upande wa Snura aliyepewa makavu mbele ya umati wa watu?
Yale ni mambo ya wanawake. Wanawake wanajuana mambo mengi, wanazungumza na vitu kama hivyo. So wanawake kuchambana ni shughuli yao. So acha wachambane. Kama Shilole alikuwa anatoa sumu, acha atoe sumu, sumu zitoke. Yeah. Kwangu mimi sioni kama hiyo yani ni issue kubwa sana. Sababu wale ni wanawake, wanachambana. Kwa hiyo for me it's not big deal.
Ili swali inabidi nilisome, nimeulizwa kwamba kuna sehemu ulisema unafanya vitu vingi upate kipato ikiwemo usanii, comedy na upambe. Hapa kwenye upambe ulikuwa unamaanisha nini?
Ndio kama hivi unakuwa uko mara kwa Shilole, mara ukienda kwa Diamond huko wengine wa Team Kiba wanakushambulia, ukienda Team Kiba Team Mondi wanakushambulia. Unajihangaikia hangaikia tu huku na huku ili mradi upate riziki. Lakini base kubwa ninayozungumzia ya upambe ni kuwa mshabiki.
Kwa mfano unamshabikia Zitto, unamshabikia labda Membe, au sio bana? Ili mradi na wewe upate walau angalau maisha yaweze kwenda.
Utani wako wewe na Peter Msechu, wewe unauchukuliaje? Kwa sababu kuna kipindi labda Peter Msechu anakuwa anakutania kwenye runinga, yani tunaona kama kweli huyu yuko serious. Wewe haijawahi kukuchefua hata siku moja kwenye matani yenu ya kati ya wewe na Msechu?
Mimi na Msechu tunataniana, lakini tuna mipaka, tuna sehemu za kupita wakati tunataniana. So Msechu hawezi kunitania kitu chochote mimi nikachukia, kwa sababu kitakuwa kiko ndani ya ile misingi ambayo tuko nayo. Ndio maana that why Msechu hawezi kumtania baba yangu, hawezi kumtania mama yangu, au mimi siwezi kumtania baba yake na Msechu au mama yake na Msechu. Nitamtania Msechu, nitamtania mtoto wake, nitamtania mke wake, nitatania hivyo. Na zamani tulikuwa hatufiki kwa mke na mtoto, lakini tunavyozidi kwenda nguvu inazidi kutanuka. Unamwona wake zetu wenyewe wanafurahi, wanacheka, so tunabidi tuwa involve kufanya kazi yetu ikae vizuri. Kuna kiki za kutengeneza, lakini kuna kiki zinakuja automatically. So za kutengeneza mara nyingi huwa zina haribu au zinaweza zikamsaidia mtu akabahatisha, lakini mara nyingi huwa zinaharibu. Lakini zile ambazo zinakuja automatic mara nyingi zinaweza zikawa zinajenga zaidi, kwa sababu kinakuwa ni kitu kimetokea au sababu na ni uhalisia, kwa hiyo ni rahisi hata mtu kukijibu. Yeah.
Kuna interview yako moja niliangalia, ulisema kwamba kuna rafiki yako alikuwa ni polisi, lakini akaamua kutoka kwenye issue za polisi akaingia kwenye usanii.
Yes, alikuwa ni askari magereza anaitwa Bonito. Bonito, wakati nafungwa gerezani nilimkuta gerezani yeye akiwa kama askari. Alikuwa anatusimamia wafungwa na vitu kama hivyo. So baadaye nilivyotoka, kwa sababu nilivyokuwa mle ndani niliona mazingira yake anayoishi na vitu kama hivyo. Baadaye nilivyotoka, kutokana nilivyoona na elimu yake alionayo na madigrii na vitu kama hivyo, nikasema mimi kutokana na nafasi nilionayo naweza nikakutafutia kazi sehemu nyingine ambayo itakuwa uko huru zaidi na utafanya mambo yako mengine, kwa sababu ukiangalia kazi alivyokuwa anaifanya ilikuwa haimpi hata nafasi ya kuweza kufanya biashara zake zingine. Yeah.
Swala la kizushi, watu wanakufahamu kama Baba Levo.
Clayton Revocatus Chipando.
Baba Levo,
Baba Levo ni mtoto wangu Levo, mtoto wangu anaitwa Levo, ni mtoto wangu wa kwanza. Sasa hivi anasoma Makongo. Yes. Nilijiita Baba Levo baada ya kumpata Levo, lakini zamani nilikuwa naitwa OBD. Yes.
kingine ambacho nataka kushare labda na mtazamaji wa Mwananchi Digital na gazeti la Mwananchi.
Kwa upande wangu mimi naomba mashabiki wangu waendelee kunipenda, waendelee kunisupport, kwa sababu kipato changu mimi kinategemea zaidi support kutoka kwao. Kwa mfano kuna huu msemo usinifokee. Sasa hivi nimepata watu wengi ambao wanataka kutengeneza t-shirt kupitia mimi, ni promote, watu wavae, wapendeze, tupate riziki. Mimi napata fedha kupitia mashabiki wangu. Sijasoma elimu kwamba ndo nimesoma kwamba na madigrii hamna. So cha msingi na cha muhimu waendelee kusupport kazi zangu. Soon naachia video ya wimbo wangu mpya unaitwa Tena. Wa support, waende YouTube na kila kitu tuweze kupata riziki. Basi.
Asante sana Baba Levo, pia tunashukuru kwa kupoteza muda wako.
Hamna kupoteza muda. Nyewe wananchi ni brand kubwa. Mkija kumhoji mtu, na maana mtu anatakiwa aongee na mashabiki yake, mnafika mbali. So I respect na nakubali sana. Ndio maana unaona leo nimetulia hapa. Yeah, yaani sijakufokea
Hamna mbwembwe.
hata sehemu moja. Nimejaribu kukupiga misumari mtoto mzuri uende upeleke data ambazo zimeenea.
Zimenyoka.
Yes, so I'm good na naamini kama mkipandisha mnipe link ili niweze kushare na marafiki na kila kitu. Najua watu leo wataona Baba Levo amepoa, ametulia, yuko safi.
Sawa sawa. Baba Levo, asante sana.
Asante pia mama yangu, pole kwa usumbufu ndugu yangu.
Pole na wewe. Yaani sisi ndo tuombe pole kwa sababu tumekuweka.
Haya, hamna shida, tuko pamoja sana.